Aliye tayari kusikia kwa Bwana apunge mkono aseme amina kwa Bwana. Wewe uliye na njaa na kiu kwa ajili ya neno, sema amina kwa Bwana. Neno la Bwana linakuja kwetu. Neno la Bwana linakuja kwako. Bwana anataka aseme nawe. Kama uko tayari, tafadhali sema tena amina ya utayari ya kupokea kwa Bwana. Neno la uzima, neno la uzima, neno la uzima, chakula cha Bwana, chakula kitokacho kwa Bwana, chakula kitokacho kwa Bwana, neno la uzima. Ni furaha Jumapili ya leo tunaye mtumishi wa Bwana Mchungaji Timoth Monger, mishonari wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God huko jimbo la Mwanza, katika moja ya majimbo yetu. Anatumia mkoa mzima na mikoa jirani, na huduma yake of course ni ya nchi nzima kwa sababu ni mishonari. Kwa hiyo ni furaha ya kwamba weekend hii, jana amefundisha Bible School na leo yuko pamoja nasi katika ibada hii. Alikuwepo ibada ya kwanza na kanisa letu tunampenda. Ni furaha kubwa nimlete na mtafsiri wake sasa kwa ajili ya maneno ya Mungu. Pastor Tim, karibishe kwa makofi mazuri sana. Mchungaji Alamela, karibu. Tumkaribishe mtumishi wa Bwana pamoja na mtafsiri wake Mchungaji Alamela.
Well, good morning, church.
Habari za asubuhi.
Let's pray.
Tuombe.
Our loving Father, we just want to give you all the praise and glory this morning.
Baba yetu mwema, tunapenda kukupa sifa na utukufu asubuhi ya leo.
We are here because you are here.
Tuko hapa kwa sababu wewe uko mahali hapa.
We do not worship a God who's far away,
Hatumwabudu Mungu aliye mbali,
a God who is uninterested in us.
Mungu ambaye anatupenda.
We worship a God who is committed to us,
Tunamwabudu Mungu ambaye anatujali,
a God who's with us every day.
Mungu ambaye yuko pamoja nasi wakati wote.
Father, we thank you that we have this special day every week
Baba, tunashukuru kwamba tuna fursa kama hii kila wiki.
where we leave other things aside
Tunaweka mambo mengine yote pembeni,
and we come into your presence in a special way.
tunakuja mbele zako kipekee,
And we offer our lives, our worship, our adoration to you.
nasi tunajitoa maisha yetu na vyote vyetu kwako,
And you speak to us.
nasi tunaomba uongee nasi.
Father, we pray this morning
Baba, tunaomba asubuhi ya leo
you will speak clearly to us.
useme kiuhalisia kwetu,
May we open our ears and our hearts
ufungue masikio yetu na mioyo yetu
to receive your word.
kuweza kupokea neno lako,
And may your word do us good.
na neno lako Bwana likatende kazi kwetu
And may it bring you glory
na likupe utukufu
as we obey your word.
tunapolitii neno lako.
We ask this now in Jesus' name. Amen.
Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen. God bless you. Please take your seats.
Mungu akubariki. Naomba ukae.
It is my joy to be here with you this morning.
Ni furaha sana kuwa pamoja nawe asubuhi ya leo.
I come also with my wife Rachel
Nimekuja pamoja na mke wangu Rachel
and our two children, Amisadai and Louisa.
na watoto wetu wawili, Misadai na Luisa.
They were with us in the first service,
Walikuwa pamoja nasi baada ya kwanza,
but they didn't want to listen to me again.
lakini hawataka kunisikiliza tena.
So they've gone to the youth service.
Wameenda kwenye vijana, kwenye ibada ya vijana.
So I'm sure they'll have a good time.
Naamini wana muda mzuri pale.
It's a real pleasure to be here.
Ni furaha sana kuwepo mahali hapa.
VCC have a special place in our hearts.
VCCT na nafasi maalum sana katika mioyo yetu.
We do love you very much,
Tunawapenda sana sana.
and we want to thank you for inviting us here
Tunapenda kuwashukuru sana kwa kutualika mahali hapa
to be a small part
kuwa sehemu tu ndogo
in the ministry of the wider ministry of the church.
katika kazi kubwa ya kanisa mahali hapa.
I am really impressed with the way the church is going, the emphasis,
Nabarikiwa sana na jinsi ambavyo kanisa linaendelea kukua,
to see people coming to Jesus,
kuona watu wakiendelea kuja kwa Kristo, wakibatizwa, washirika wapya,
being baptized, new members, people being discipled,
watu wanafunzi wa Kristo,
and then ready for what God has for them.
na mambo mengi ambayo Mungu anayo kwa ajili yao.
We all have a ministry, don't we?
Kila mmoja ana huduma, si ndio?
Not just the VCCT staff.
Si kwa sababu tu ya wafanyakazi wa VCCT, kila mmoja wetu ana huduma.
All of us have a ministry. When God called us,
Pale ambapo Mungu alituita,
He gave us a mission.
alitupa pia majukumu.
And I pray that each one of us
Na maombi yangu ni kwamba kila mmoja wetu
will fulfill the mission God has given to us.
atakwenda kutimiliza ile kazi ambayo Mungu amempa kufanya.
Amen?
Amen.
How many of us know
Wangapi wote tunajua
children are a blessing from the Lord?
kwamba watoto ni baraka toka kwa Bwana?
Amen?
Amen.
If you're a child this morning,
Kama wewe ni mtoto asubuhi ya leo,
I want you to say, I am a blessing.
naomba useme kwamba mimi ni baraka.
And if your parents are there,
Na kama uko na wazazi wako,
they can turn to you
wanaweza wakageuka kwako
and say, you are a blessing.
wakwambie wewe ni baraka.
Amen?
Amen.
But how are children a blessing?
Na watoto ni baraka kwa jinsi gani?
Psalm 127
Zaburi 127
says this: like arrows in the hands of a warrior are children born in one's youth.
inasema hivi.
Blessed is the man whose quiver is full of them.
Inasema, kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani, heri mtu aliyelijaza podo lake hivyo.
Okay, children are a blessing because when they grow up,
Watoto ni baraka kwa sababu wanapokuwa
they become an asset.
wanakwenda kuwa ni asset katika familia.
So,
Wanakwenda kuwa na msaada katika familia.
yeah, okay, very good. Okay, and no, that's correct, isn't it? We want our children to become an asset.
Na nafikiri jambo muhimu, tunataka watoto wetu wawe na msaada katika familia.
When they grow up,
Wanapokuwa
we see them flourishing and becoming full human beings, full people with everything ready for life.
tunaona wakikua, wakifanikiwa na kuwa na kila kitu ambacho wanahitaji kwa ajili ya maisha haya.
And this psalm says,
Na hii Zaburi inasema
blessed is the man
amebarikiwa mtu
whose quiver is full of them.
ambaye podo lake limejaa.
Now, quiver
Sasa neno podo
is a container for where we put the arrows.
ni chombo ambacho kinawekwa mishale.
Amen? And it's no good if one day you find your quiver is empty.
Na si jambo zuri siku moja ukikuta kwamba podo lako halina kitu.
Maybe you're going out hunting
Labda unakwenda kuwinda
and you see the animal in the distance
na unaona kwamba kuna mnyama kwa umbali fulani,
and you get your bow
alafu unatoa uta wako upinde,
or upinde, and then you reach for the arrow
alafu unataka kuchukua sasa mshale, unaangalia kumbe hakuna chochote.
and you realize there are none. And of course you see your heart is sad
Lazima moyo wako utashuka,
because you see the animal running in the distance
kwa sababu utaanza kumwona sasa mnyama anakimbia na kwenda mbali,
and you sleep hungry that day.
na utakuwa huna cha kufanya tena.
But how many of us know
Lakini naamini kwamba
that before children become a quiverful,
kabla watoto hawajawa na podo lililojaa,
they can be a handful?
wanaweza wakawa na
Kama changamoto.
changamoto.
Moto. Yeah, it's a struggle.
Ni changamoto.
I remember one day in our house in Mwanza,
Nakumbuka wakati fulani nyumbani kwetu kule Mwanza,
a man came and visited us,
kuna mtu alitembelea pale nyumbani,
and he brought his two youngest children.
na alikuja na watoto wadogo wawili,
It was obvious
na ilikuwa halisi
that he hadn't come to see us.
kwamba alikuwa amekuja kutuona,
These children were being troubled that day.
lakini hawa watoto walikuwa shughuli kidogo siku hiyo.
And he needed to give his wife a break.
Alitaka kumpa mke wake apumzike kidogo,
So he brought these two children.
kwa hiyo akaamua kuondoka na wale watoto, akaja nao kutembelea.
I remember they were sitting with us.
Nakumbuka walikuwa wamekaa pamoja nasi,
Still, they hadn't settled down.
anajaribu kuwatuliza,
And they're causing trouble.
na walikuwa wanasababisha akafujo kidogo.
And so the father said,
Kwa hiyo baba yangu akaanza kuambia,
he said, this is disaster one.
Huyu akasema huyu ni tatizo namba 1, huyu mwingine ni tatizo namba 2.
This is disaster 2. But that's also, if this is true of children,
Na hii kama ni kweli kwa watoto,
and we know that they need to be trained
tunajua kwamba wanahitaji kufundishwa
to be set on the right path
ili kuweza kutulia na kupita katika njia sawa,
in order that one day they become an asset.
ili siku moja waweze kuwa ni watu wa msaada.
The same is true for us
Na hiyo ni halisia pia kwetu sisi kama Wakristo.
as Christians. We are not to stay as babies in Christ.
Hatutakiwi kuendelea kuwa watoto wadogo katika Kristo.
We are to become full people of God.
Tunapaswa kukua na kuwa watu wazima katika Kristo.
Amen? We are children of our Heavenly Father.
Sisi ni watoto wa Baba yetu wa mbinguni.
Sometimes when the children are 2 years old
Wakati fulani watoto wakiwa wadogo kama miaka 2,
and they have what we call tantrums,
na
very big anger, times of anger.
wanapokuwa na vihasira hasira,
Sometimes people say, we are in the terrible twos.
wanasema tuko katika na vifaa vya matatizo.
I know, terrible twos are difficult times when they are 2-year-olds. Terrible twos.
Wanapokuwa wakiwa bado na matatizo watoto wadogo.
But let us not be like that with our Father.
Hebu tusiwe namna hiyo tunapokuwa mbele ya Baba yetu.
Amen? God has plans and purposes for us.
Mungu analo kusudi na lengo la kila mmoja wetu.
I want us to read James chapter 1,
Nataka tusome sasa Yakobo sura ile ya kwanza.
19 to 27.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 27.
Now I just want to read the verse before that,
Nataka kusoma mstari huu mmoja kabla ya huo, ambao ni mstari wa 18.
verse 18. He chose to give us birth through the word of truth, that we might be a kind of first fruits of all he created.
Mstari wa 18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Amen. God chose to give us new birth through the message of the gospel.
Mungu ilimpendeza kutuzaa sisi kupitia ujumbe wa Injili.
Why?
Kwa nini?
In order that we might be a kind of first fruits or example of all he created.
Ili tupate kuweza kuwa limbuko ya vile vyote ambavyo ameviumba.
The first fruits are an early harvest,
Limbuko ni yale mazao ya mwanzo mwanzo,
which show the main harvest is on the way.
na hiyo huwaga inaonyesha kwamba mavuno halisi yanakuja.
Some crops, they fruit twice.
Kuna baadhi ya mazao ambayo huwa inatoa matunda mara mbili.
So you don't want to cut them down after the first harvest.
Kwa hiyo huyakati yanapokuwa yametoa matunda ya mara ya kwanza,
You will miss the main harvest.
ukiyakata utakosa yale matunda ya mara ya pili.
But if they are the first fruits,
Na kama sisi ni limbuko,
they cannot be the only fruits. Sorry, that doesn't work in Swahili.
haiwezi kawa ndiyo mazao pekee,
Yeah. Okay, because they are a sign of what is to come.
kwa sababu ni ishara ya nini ambacho kinakuja.
And our new birth as Christians,
Na sisi kama watoto wapya katika Kristo Yesu,
this is stage one,
ile ni hatua ya kwanza
or the first fruits in God's plan
au limbuko katika mpango wa Mungu
to remake the whole world.
kuibadilisha dunia nzima.
Verse 18 finishes with,
Mlango wa 18 unamalizia kwa kusema, mstari wa 18
we will be the first fruits of all he created.
anasema tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Amen? So we are to be this kind of asset to God.
Kwa tunapaswa kuwa watu wenye wa kufaa mbele za Mungu kama hivi.
Amen? So how do we become this asset?
Na sasa tunakuwaje watu wa kufaa mbele za Mungu wetu?
I'm going to ask the pastor to read verses 19 to 27.
Nitakwenda kusoma kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 27 Yakobo sura ile ya kwanza, na maandiko yanasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala wa kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo Wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Amen.
Amen.
A powerful word that is.
Ni neno kuu hakika hili.
So how do we respond to God's word?
Kwa hiyo tunaitikiaje katika neno la Mungu?
So we become an asset.
Tunakuwa watu tunaofaa ndani yake.
Here it is in summary.
Hii ndiyo samali yake.
Everyone, this is verse 19.
Kila mmoja wetu katika mstari wa 19,
Everyone should be quick to listen,
kila mmoja lazima awe mwepesi kusikia,
slow to speak,
si mwepesi wa kusema
and slow to become angry.
na si mwepesi kukasirika.
Now, how many of us know?
Wangapi wetu tunajua
Often we do the opposite.
mara nyingi sana tunafanya kinyume chake.
We are quick to speak,
Tunakuwa wepesi sana kusema, wepesi sana kukasirika,
quick to get angry, and slow to listen.
na ni si wepesi kusikia.
You know, something happened, something bad,
Kwingine kinatokea ambacho si kizuri
and you hear, who did this?
na unasikia haya sasa nini nini nini.
And you make an assumption.
Ya unaweka na kitu pale.
And you realize, oh, actually, just something just fell over.
Unakuja kugundua,
Maybe the wind blew and it just fell over.
unakuja kumbe ni tu ni upepo ulipita kikadondoka.
And the person says, listen, listen, listen first.
Na mtu anakuambia hebu sikiliza sikiliza sikiliza.
Listen. Now, why weren't you careful?
Sasa wewe unaweza lazima makini.
And you don't give them a chance even to explain why.
Hata umpe nafasi hata mtu akuelezee uelewe,
Because you've closed your ears.
kwa sababu hauna masikio ambayo uko tayari kusikiliza.
You're convinced you know everything.
Unafikiri unafahamu kila kitu.
And now you're going to put things right.
Na unafikiri kwamba unaweza kuweka mambo sawa sawa.
So this person doesn't do it again. So this person doesn't do it again.
Kwa hiyo mtu huyo hawezi akafanya tena.
But that's not helpful.
Lakini hiyo haisaidii.
It doesn't help in the workplace.
Haisaidii tukiwa kazini,
It doesn't help us as Christians.
na pia haisaidii kama Wakristo.
Amen? So let's look at how these three work.
Hebu sasa tuangalie haya mambo matatu yanafanyaje kazi.
They're explained in this passage.
Na tunavyoelezea hii aya hii.
So, beginning with being slow to anger.
Tukianzia na jambo lile la kwanza, kutokuwa wepesi wa hasira.
It's important for us to grow up as children.
Ni vizuri kuwalea watoto wetu na kukua,
Because when we become older,
kwa sababu tunapokuwa watu wazima
we are supposed to become mature.
lazima tuwe watu tuliokomaa.
We put aside childish things.
Tunaanza kuweka mambo ya kitoto pembeni.
How many of us know we need to be careful of anger?
Wangapi wetu tunajua kwamba tunapaswa kuwa makini na hasira?
Anger can do a lot of damage.
Hasira inaweza ikafanya uharibifu mkubwa.
You say, you're pointing hard at somebody,
Unanyosha kidole chako kwa mtu fulani,
and everyone else can see.
na kila mmoja wetu hapa
And we forget sometimes what we're doing.
tunasahau hata tulikuwa tunakifanya kitu gani kingine.
And the person is reduced to feeling like nothing.
Na huyo mtu ambaye tunanyosha kidole kwake anaweza akajisikia mdogo kama sisimizi.
Well, now, it's like yes, yes, very true. Yeah, we started off as a lion and we ended up as a little ant.
Tunaweza kama mtu mkubwa alafu baadaye anakuja kujiona anaanza kama simba, baadaye anaanza kujiona mtu mdogo kama sisimizi.
Yeah. Yes. Now, although not all anger is wrong,
Ijapo si kila hasira ni mbaya,
here's why we need to be careful of anger.
lakini tunapaswa kuwa makini sana na hasira.
As verse 20 says,
Kama ambavyo mstari wa 20 hapa unasema
because human anger
kwamba hasira ya mwanadamu
doesn't achieve the righteousness of God.
haitendi haki ya Mungu.
Amen? We think sometimes
Wakati fulani tunafikiria kwamba
if something has gone wrong and if somebody is responsible,
kama jambo fulani limeharibika na kuna yamkini mtu fulani amelisababisha,
by our actions and our anger, we can put things right.
tunafikiri kwamba hasira zetu zinaweza basi zikarekebisha kila kitu.
But actually the opposite happens.
Lakini mara nyingi huwa inakuwa ni kinyume chake.
There's a small problem at the beginning,
Kunakuwa kuna tatizo dogo mara ya kwanza,
and through what we've done,
katika kile ambacho tumekifanya
we've made it even bigger.
tunakifanya kinakuwa ni kikubwa zaidi.
And now we are in the middle of it. We are part of the problem.
Na sasa tunajikuta tuko tayari katikati ya tatizo na sisi ni sehemu ya hilo tatizo.
The righteousness of God
Haki ya Mungu
is the right order, the right way
ndiyo njia sahihi
that God intends we live.
ambayo Mungu anataka sisi tuishi kwayo.
And when we are filled with anger,
Wakati tunaposikia hasira,
we can be filled with wrong intentions.
tunaweza tukawa na matakwa ambayo sio sawa.
We can be blind,
Tunaweza tukawa kama vipofu
and we do a lot of damage.
na tukafanya uharibifu mkubwa.
So let's pause
Kwa hiyo hebu tuwe makini
and be slow to anger.
na tuwe si wepesi wa hasira.
Take a step back
Hebu chukua hatua fulani nyuma na usikilize kwanza.
and listen first. Amen? Let us allow the word
Hebu tuiruhusu neno
planted within us
ambalo limepandwa ndani yetu
to take root,
kuweza kuota,
to grow,
kuweza kukua
and to produce good fruit,
na kuweza kuzaa matunda mema.
so we might become
Kwa hiyo tunaweza tukawa
God's first fruits
limbuko la Mungu kwa ajili ya uumbaji wake mpya.
of a new creation. Amen?
Amen.
Let's pray.
Tuombe.
Father, we want to thank you
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kazi yako.
for your work. Father, we thank you that you have saved us.
Asante Baba kwa kutuokoa.
You have called us to a holy life.
Umetuita katika maisha haya ya utakatifu.
We are your children.
Sisi ni wana wako,
And you desire that we grow up,
na wewe umependezwa kwamba tukue
that we look like you
ili tuweze kufanana nawe
in our words, in our actions, in our character.
katika maneno, katika kutenda, katika tabia zetu.
Father, we thank you that you have called us to be part of your big work in this world.
Asante kutuita kuwa sehemu ya kazi yako kubwa katika dunia hii.
I want to pray for the people here in this church,
Na Baba, naomba kwa ajili ya watu katika kanisa hili na kila mmoja
for us all, that we will listen to your word.
kwamba tuwe wasikiaji wa neno lako
We will be quick to listen,
ili tuweze kuwa wepesi kwenye kusikia
whether it comes through reading the word ourselves
inavyokuja kwa habari ya kusoma neno letu kibinafsi,
or through hearing it from someone else.
hata kama itakuwa ni kulisikia kutoka kwa mtu mwingine.
Father, I pray that we would not be proud, but we would humble ourselves,
Baba, naomba kwamba tukapate kuwa wanyenyekevu na tusijiinue,
and that we will be slow to speak,
na tuwe si wepesi wa kusema na si wepesi wa hasira.
slow to get angry. Father, may our lives do good,
Baba, naomba maisha yetu yatende mema,
good to the poor and needy,
yapate kuwa mema kwa maskini na wahitaji
from those who are vulnerable,
na wale watu ambao wako katika mazingira magumu
those who are powerful, powerless.
na watu wasiokuwa na msaada.
Father, may you produce greater fruits in their lives.
Baba, tunaomba ukapate kuzaa matunda makubwa ndani yao.
I want to pray for this church.
Baba, naomba kwa ajili ya kanisa hili
Father, you would bless it with fruitfulness.
kwamba utalipa kuwa na ni kanisa la kuzaa matunda.
Father, people be amazed.
Baba, naomba kila mmoja akapate kutukuza,
People be amazed at what you're doing here.
watu wapate kukutukuza kwa yale unayoyatenda mahali hapa.
Father, I pray that each one will be blessed in what they do.
Baba, naomba kwamba ukambariki kila mmoja kwa kile anachokifanya, Wanapotembea pamoja na wewe.
And As they walk with you. I ask this now in Jesus' name.
Baba, naomba haya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Mungu abariki.